Habari, karibu tena katika video hii, na katika video hii ya leo naenda kuzungumza na wewe au naenda kushare na wewe sababu saba kwa nini matangazo yako ya Facebook na Instagram hayanasi wateja. Karibu tena katika video hii leo, na katika video hii naenda kushare na wewe sababu kuu saba kwa nini matangazo yako ya Facebook na Instagram hayanasi wateja. Kama ni kwa mara kwanza unaniona, mimi naitwa Ezekiel Mahewa, na kwa zaidi ya miaka 7 sasa nimekuwa nikiishi kwa kuuza bidhaa na huduma kwenye mtandao wa Instagram na Facebook kwa kutumia matangazo ya kulipia. Nimeshatengeneza kampeni ambazo zimetengeneza zaidi ya milioni 21 kwa kuuza wristwatch, lakini vile vile nimetengeneza kampeni ambayo imeuza au imetengeneza kiasi cha shilingi milioni 19 ndani ya siku 14 kwa kuuza bidhaa za afya. Kwa hiyo karibu sana. Sababu hizi ambazo naenda kushare nawe ni muhimu sana kwa sababu watu wengi sana wanafanya makosa haya au wanaendesha matangazo lakini hawapati wateja na hawajui ni kwa nini mambo hayo au inatokea hivyo. Kwa hiyo ngoja tuanze. Sababu ya kwanza kwa nini matangazo yako ya Facebook na Instagram hayanasi wateja ni kwa sababu unauza moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Nimeshaona wajasiriamali wengi sana, unakuta anaendesha matangazo na anaweka kila kitu pale. Yaani anauza moja kwa moja kwenye tangazo. Kama ni bidhaa basi atasema kila kitu kama anauza, anauzia pale pale. Sasa hii unaweza usipate wateja kwa sababu kwanza kabisa watu wanakuwa hawakujui wewe ni nani. Na je, wewe ni mtaalamu wa hicho kitu unachokiuza? Kwa nini unauza? Kwa nini wakuamini? Kwa hiyo hii pia inaleta kwa kasi kwa watu kununua moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram kwa sababu wanakuwa kwanza hawakujui na unakuwa bado uaminiki kwao. Kwa mfano kama unauza bidhaa za afya, watu lazima waone maswali kwamba je, wewe unayeuza hiyo bidhaa ni mtaalamu kweli wa hiyo bidhaa au pengine ni daktari au mfamasia? Kwa hiyo bado kuna maswali mengi sana. Kwa hiyo hii inawapa ugumu au kasi kufanya maamuzi kununua moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza utaratibu labda wa kuonyesha utatuzi wa tatizo fulani, alafu baadaye ukawaelimisha kuhusu ile tatizo. Baada ya hapo ndo ukatoa hiyo ofa au hiyo bidhaa yako, kwa sababu itakupa nafasi kwanza ya kujitambulisha wewe ni nani na pengine kwa nini umequalify kuuza hiyo bidhaa kwa hao watu. Yaani umetengeneza ile credibility au sifa, umeona? Au kwa nini wewe una uhalali wa kuuza hiyo bidhaa au kutatua tatizo ambalo walilonalo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini vile vile kuuza moja kwenye tangazo sio vizuri. Kwa sababu gani? Sio kwamba watu wote ambao kwenye mtandao wa Facebook tayari wanaweza kununua hapo hapo. Umeona? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaenda kwenye mtandao ila pengine hana hela kwa muda huo, au ikawa ni vigumu kufanya maamuzi kwa sababu pengine ameenda kwenye mtandao lakini hajajiandaa kununua hiyo bidhaa moja kwa moja. Kwa hiyo unapofanya hivi vile vile unapoteza wateja, kwa sababu sio kila mtu anayeona tangazo lako ana hela hapo hapo, lakini vile vile sio kila mtu anaweza kaamua kufanya maamuzi ya kununua hapo hapo. Kwa hiyo kama unafanya makosa haya basi matangazo yako yanaweza yasipate wateja kwa sababu hiyo. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inasababisha matangazo yako yasifanye vizuri kwa mtandao wa Facebook na Instagram ni kwa sababu ya ule ujumbe wako ambao umeweka pale. Nimeona matangazo mengi sana kuta hayaeleweki. Mtu anaandika ujumbe ambao haueleweki, au wataalamu wanasema kwamba ni ujumbe ambao unaongea kwenye kichwa sio kwenye moyo. Yaani haueleweki au hauvutii. Kwa hiyo mtu hata hasomi matangazo yako wala anapita tu bila kuangalia, kwa sababu hakuna kitu ambacho amekiona pale au hakuna ule ujumbe ambao umemgusa moja kwa moja. Ujumbe wako hauongei na mteja wako mtarajiwa moja kwa moja kiasi kwamba anaweza kufanyaje aka stop scroll na kusoma tangazo lako kwanza kabla hajapita huo ujumbe wako au tangazo lako. Kwa hiyo hakikisha ujumbe wako unaoandika, yani ile caption kitaalamu kama ad copy, inazungumza au inamgusa mteja wako mtarajiwa moja kwa moja kiasi kwamba atakapokuwa anaperuzi kwa mtandao wa Facebook na Instagram, basi atakapoona tu ile sentence ya kwanza basi inamtambua au anajitambua yeye mwenyewe kwamba hiki ni kitu ni kwa ajili yangu, kwa sababu aidha umezungumza vitu ambavyo vinamvutia au umezungumza changamoto zake, matatizo yake, au imemwahidi kitu ambacho pengine kitamtoa pale alipokwenda pale ambapo anataka. Kwa hiyo hakikisha ujumbe wako vile vile unazungumza na mteja wako mtarajiwa moja kwa moja. Kwa hiyo kama ujumbe wako hauzungumzi moja kwa moja mteja wako, ni ngumu kwa watu kusoma ujumbe wako na kununua bidhaa au huduma ambayo unaitangaza. Kwa hiyo hakikisha ujumbe wako ni mzuri sana, hakikisha ujumbe wako unavutia, hakikisha ujumbe wako Unamgusa mlengo wako au unamvutia mlengo wako moja kwa moja. Hata kama anaperuzi pale, atakapoona tu sentensi ya kwanza, basi anaona kabisa kwamba hiki kitu ni kwa ajili yake. Kwa hiyo hakikisha pia unafanya au unasuka ujumbe wa tangazo lako vizuri sana ili utambue mteja wako, lakini vile ili huo ujumbe wako umvutie na kuona kwamba kile kitu ambacho anaenda kusoma ni kwa ajili yake. Hiyo ni sababu ya pili. Na sababu ya tatu ni kwamba matangazo yako hayanasi wateja kwa sababu ya ile video au ile picha ambayo umeweka kwenye tangazo lako. Watu wengi wanashindwa kujua kwamba kwa dunia sasa hivi kitu pekee ambacho kitakusaidia kunasa wateja kwa mtandao wa internet, cha kwanza kabisa ni ile video au ile picha ambayo unaweka pale, kwa sababu watu wanapokuwa na peruzi kwenye mtandao, kitu cha kwanza pekee ambacho kitavutia ni ile picha au video ambayo umeweka pale. Sasa kama video yako au picha yako haiko vizuri, maana mtu tu ataipita kwenda kuangalia vitu vingine ambavyo pengine vitamvutia au vitamshtua kwenye macho yake anapokuwa anaperuzi kwenye mtandao wa Facebook au Instagram. Kwa hiyo hakikisha vile vile unapokuwa unataka kuendesha matangazo yako ya Facebook na Instagram, ile picha au ile video ambayo utaweka lazima iwe ya kuvutia, lazima iwe clear, lazima iwe nzuri, lazima iwe na kila vigezo vya mtu kufanyaje, kuacha kuscroll na kuangalia nini kiko pale, ambapo baada ya kuvutiwa pale ataanza kusoma tangazo lako na hatimaye kuamua kununua au kufanya kile ambacho wewe umekusudia. Na hii kwa mfano kama unatengeneza video, hakikisha vile vile video yako ina ile tunaita thumbnail. Thumbnail maana yake ni kile ambacho unaongeza kwenye video yako ambacho ndo mtu atakiona kwanza kabla ya kuona video ambayo ipo kwa ndani. Hii kitu lazima kiwe cha kuvutia vile vile, ili anapokuwa na scroll mtu basi anaona kile kitu anavutiwa, anapoklik basi anaona video, na ile video vile vile izungumze kuhusu mteja, izungumze kuhusu tatizo la mteja wako, lakini vile vile izungumze jinsi gani ambavyo wewe unaenda kumsaidia yule mteja wako mtarajiwa pale alipo na kumpeleka pale ambapo anataka kuwa. Kwa hiyo hicho kitu pia ukizingatie ili matangazo yako yafanye vizuri, ili matangazo yako yapate share, comment nyingi, lakini vile wateja wengi sana wapate kuyaona na kununua bidhaa au huduma unayoitangaza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu. Na kitu cha nne ambacho unatakiwa kukizingatia unapokuwa unaendesha matangazo yako ya Facebook na Instagram ni ile offer. Offer ni kile kitu ambacho unampatia yule mteja. Sasa watu wengi sana kwenye mtandao wa Facebook wanakuwa hawajui au hawaelewi, kwa sababu unakuta mtu anauza tu bidhaa kama bidhaa moja kwa moja. Kwa mfano kama mtu anauza bidhaa kupunguza uzito, ni bidhaa kupunguza uzito moja kwa moja. Umeona? Kwa mfano mtu anauza saa, anauza tu saa moja kwa moja. Sasa hii pia hata kama ni huduma, unapokuwa unauza huduma, unauza huduma ile ile tu moja kwa moja. Hapana. Ofa inakuwa na vitu vingi sana. Maana fikiria kama mteja wako. Kwa mfano kama ni bidhaa za kupunguza labda uzito, lazima mteja wako umpatie kila kitu ambacho kitaenda kumsaidia yule mteja kupata matokeo haraka na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mpe kila kitu ambacho mteja wako atahitaji kupata matokeo, ndio maana ya ofa. Kwa hiyo ofa inakuwa na vitu vingi sana. Inakuwa na bidhaa yenyewe, inakuwa na bonus, inakuwa na guarantee, vile vile inakuwa na bei ambayo ni nzuri. Unampa bei nzuri kwa ile package yote ambayo unampatia. Lakini vile ina offer inakuwa na ile agency. Inakuwa na ile agency au scarcity, kwamba kitu ambacho kitamfanya mteja wako anunue hapo hapo, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, anunue leo leo au anunue sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana sasa wajasiriamali wengi sana hawajui kutengeneza offer. Kwa hiyo unakuta anauza bidhaa kama bidhaa. Sasa unapouza bidhaa kama bidhaa, maanake unaongeza ushindani, kwa sababu kila mtu ambaye anauza hiyo bidhaa yako, mteja wako maanake anakuwa na machaguzi. Anaweza kanunua kwako au akanunua kwa mtu mwingine, kwa sababu mnauza kitu ambacho ni sawa. Lakini ukitengeneza offer, maanake unajitofautisha na washindani wako wengine, lakini pia ile ofa yako au kile kitu ambacho unakiuza kitavutia wengi, kwa sababu unakuwa umetengeneza package kwamba ananunua hizo bidhaa yako, lakini pengine labda umempatia na vitu vingi vya ziada. Kwa mfano hapa kama unauza saa, unaweza ukampatia hiyo saa, lakini vile ukamweka na bracelet bure, ukaweka free delivery bure, ukaweka payment on delivery bure, lakini vile ukaweka labda na perfume bure anapata, labda unaweza kuweka na wallet bure, unaweza kuweka na mkanda bure. Hiyo inakuwa ni package. Kwa hiyo unapofanya hivi, maanake mtu anapokiona tangazo lako na akaona vile vitu ambavyo anavipata, basi anaona kabisa kwamba Wewe ni wa kipekee, hakuna mtu mwingine ambaye anauza vitu kama vile pale, na ataona kabisa kwamba anapata vitu vingi zaidi kwa pesa ambayo umetaka, tofauti na mtu mwingine ambaye anauza tu bidhaa peke yake. Kwa hiyo hiyo ni ya nne. Lakini sababu nyingine ya tano kwa nini matangazo yako hayanasi wateja ni kwa sababu unalenga wateja ambao sio sahihi. Hii ipo kwenye Facebook targeting au Instagram targeting. Yaani wewe unalenga watu ambao sio sahihi. Kwa mfano, nimeona matangazo mengi sana, mtu anauza viwanja labda na analenga Tanzania nzima. Sasa hapo kidogo inakuwa ni shida kwa sababu hujui tu unalenga wateja wa namna gani, wenye sifa gani, ambao wanapatikana sehemu gani. Sasa hii inakuwa ni ngumu kwa sababu Facebook unaweza kuonyesha tangazo lako labda kwa mfano uko Dar es Salaam alafu unalenga Tanzania nzima na unauza viwanja. Unaweza kujikuta tangazo lako labda inaonyeshwa labda Mwanza, ambapo labda pengine ndio watu wengi ambao wanahitaji viwanja wapo. Sasa inakuwa ni ngumu wewe kumuuzia mtu ambaye yupo Mwanza wakati upo Dar es Salaam na unauza viwanja Dar es Salaam. Kwa hiyo hakikisha unalenga eneo ambalo unajua kwamba hawa wateja wangu watakuwa ni watu ambao wanaweza wakaja kwenye huduma yangu au kwenye kununua bidhaa yangu moja kwa moja, lakini hili ndio eneo ambalo naweza nikalisave au nikalihudumia kama mjasiriamali au kama mfanyabiashara. Kwa hiyo hakikisha unalenga walengwa sahihi. Lakini vile kwenye miaka, kwa mfano wewe bidhaa yako labda ni ya mamilioni, unauza viwanja ambavyo ni milioni 2, milioni 5, milioni 7, milioni 10 huko, halafu unalenga watu wa miaka 18. Hapo kidogo inakuwa ni ngumu kwa sababu naamini hao watu ni watu ambao hawana uwezo wa kuwa na hizo pesa au bado hivyo vitu kwao ni vitu ambavyo hawavihitaji. Kwa hiyo hakikisha unalenga watu sahihi, watu wenye sifa sahihi, watu wenye uwezo kununua bidhaa yako, lakini vile watu ambao wapo kwenye eneo ambalo unaweza ukalihudumia. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha matangazo yako au kwa nini matangazo yako yanasi wateja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Na sababu nyingine ambayo ni sababu ya sita, haufanyi follow up, haufanyi ufuatiliaji. Watu wengi wanaendesha matangazo yao ya Facebook, lakini vile vile wanaamini tu kwamba mteja ni yule ambaye amekuja na pesa moja kwa moja. Hawafanyi ufuatiliaji, hawafanyi follow up. Wanapata wateja ambao wanatumia message, wanapata wateja ambao wanapigia simu, lakini baada ya hapo hawafuatilii yule mteja. Hawaendelei kumpa labda kumuelimisha yule mteja kuhusu faida ya bidhaa zao au kwa nini anunue kwao au kwa nini ajipatie hiyo bidhaa ambayo anaiuza na kuitangaza. Wanataka tu wale watu ambao wamekuja moja kwa moja na pesa, wamenunua, baada ya hapo basi imetoka. Hawa watu wengine ambao pengine labda wametuma message tu au wamepiga simu au wameweka order pengine lakini hawajachukua muda huo huo, basi wanaachana nao. Wanakuwa wanadili na yule mteja ambaye amenunua, baada hapo hao wanaacha. Mtu mwingine akinunua hao wengine wanaacha. Sasa kama ni hivyo, maana yake huwezi kutengeneza mauzo ya kufa mtu au mauzo mengi sana. Au hii pia ni kwa sababu ni kwa nini upate wateja? Wewe unataka tu watu ambao wanakuja kununua hapo moja kwa moja, hufanyi follow up, huelimishi wateja ambao hawajanunua, huwakumbushi kwa nini ile bidhaa yako ni muhimu au kwa nini ununue hiyo bidhaa yako. Hii inasababisha vile vile matangazo yako yasipate wateja au wewe mwenyewe usipate wateja au usitengeneze mauzo kwa sababu hufanyi follow up au hufuatilii mteja ambaye ameonyesha nia. Wewe unataka tu mtu ambaye anakuja na pesa moja kwa moja kununua bidhaa. Hasa hiyo ni ngumu kwa dunia kwa sababu unatakiwa kwanza umuelimishe mteja, utengeneze uhusiano ambao utamfanya yule mteja wako mtarajiwa aone ni sahihi kununua kutoka kwako. Kwa na imani hii pia ni sababu ambayo inasababisha matangazo yako yasinase wateja kwa mtandao wa Facebook na Instagram. Haufanyi ufuatiliaji. Wewe tu unataka wateja ambao watakuja kununua moja kwa moja, ambao wana pesa moja kwa moja. Lakini hawa watu ambao wanakuja au wanaonyesha nia, unawaona kama vile ni wateja ambao sio sahihi. Lakini utambue kwamba ili mtu anunue, wanasema kwamba anatakiwa aone ujumbe wako kwa masoko au ufanye ufuatiliaji zaidi ya mara 7. Hapo ndipo ambapo anaweza kawa tayari labda amekuamini, ameshakutathmini au ameshafanya maamuzi ya kununua hiyo bidhaa au huduma ambayo unatangaza kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Ndio maana hata pia kwenye matangazo inatakiwa uendeshe matangazo ya aina mbili. Unatakiwa utangaze matangazo ambayo yanaenda kwa watu ambao hawakujui kabisa. Hii hawa tunasema ni cold traffic, watu ambao hawakujui kabisa, hawajui wewe ni nani na hawajui bidhaa yako na huduma yako. Lakini matangazo mengine yatakiwa yaende kwa watu ambao wameonyesha nia. Hii ndo matangazo ambayo tunaita ni targeting ads. Matangazo ambayo yanaenda kwa watu ambao tayari wanakujua, labda aidha wametembelea website yako, wamelike na comment kwenye matangazo yako au kwenye page zako za Facebook na Instagram, au ni followers wako, au hawa ni watu ambao pengine wameweka order lakini hawajachukua moja kwa moja, au wamejisajili kwenye majukwaa yako lakini hawajanunua.
Haya matangazo yanafanya follow up, yanawakumbusha kuhusu bidhaa yako, yanawakumbusha kuhusu ofa yako, ili sasa waweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya follow up kwa njia ya either ya kuwapigia simu, kuandikia message au kuelimisha kuhusu bidhaa zako, kuhusu tatizo matatizo yao na huduma yako, basi wanaweza kawa wanasogea kwenye kufanya maamuzi ya kununua bidhaa zako. Lakini vile vile unapokuwa unaendesha matangazo mengine ambayo ni retargeting ads au ni matangazo ambayo ni follow up, ukiachana na yale ambayo yameenda kwenye cold traffic, vile vile hawa watu inaweza kufika point ambapo sasa ni muda sahihi wameshafanya maamuzi kununua, na kwa kuwa wanaendelea kuona matangazo yako na ujumbe wako masoko, basi siku wakiamua kununua, basi tayari ujumbe wako unakuwa bado uko kwenye macho yao na masikio yao, basi maamuzi hayo yatapelekea wao kuja kununua kwako moja kwa moja, sio kwa washindani wengine, kwa sababu umekuwa karibu nao, umewaelimisha zaidi, umefuatilia zaidi, tayari wanakuwa wamekuamini na watanunua kutoka kwako. Kwa hiyo lazima hii pia iwe kwenye kichwa chako kama mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unataka matangazo yako kunasa wateja au kampeni zako na matangazo ziwe zenye faida zaidi. Fanya follow up, fanya ufuatiliaji kwa wateja ambao hawajanunua, lakini vile fanya follow up kwa kutumia matangazo ya retargeting ads ambayo yataenda kwa watu ambao wamelike, wamecomment, wameshare ujumbe wako au wamesave au followers wako, ili waweze kufanya maamuzi baadaye. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya sita. Na sababu ya mwisho ambayo ni ya saba ni kwamba hauna mfumo. Hii ni kwa sababu hauna mfumo. Matangazo yako hayanasi wateja kwa sababu huna mfumo. Sasa inatakiwa uwe na mfumo kwamba wewe unataka uuze katika style gani. Kwa mfano, unaweza kawa labda unataka uwatoe watu kwenye mtandao wa Facebook na Instagram uwalete kwenye WhatsApp DM, alafu ndio ufanye conversation, baada hapo uwa close. Au unataka watoe kwenye WhatsApp alafu uwatoe kwenye mtandao wako wa Facebook na Instagram na uwalete kwenye WhatsApp group, ambapo hapo kwenye WhatsApp group labda pengine ndio umeandaa darasa ambao utawaelimisha zaidi, alafu baadaye ndio utatoa ofa yako. Au unaweza ukawa labda unataka watoe kwenye mtandao wa Facebook na Instagram ucollect au ukusanye zile taarifa zao, alafu baada ya hapo uonyeshe ofa yako, na kama hawakununua basi uwafuatilie kwa njia zingine, kwa mfano kama labda za email. Umeona? Hiyo nayo pia inaweza kusababisha ukawa unafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama huna mfumo wowote ambao unautumia hapa, itakuwa ni sababu moja wapo ambayo utakuwa huwezi kupata wateja. Kwa mfano, mtu unauza bidhaa lakini sasa huna mfumo wowote ambao pengine mtu akija kwenye tangazo lako utakusanya taarifa zake. Baada ya hapo sasa ndo hata kama kununua hajanunua bado utakuwa na taarifa zake kama namba ya simu, email na jina lake, ambapo labda utafanya ufuatiliaji kwa njia zingine. Hapa pia unaweza kujikuta matangazo yako hayanasi wateja, manake watu wanaona matangazo yako labda wanaona namba yako ya simu. Sasa kama hawajakupigia simu, manake tayari wewe umempoteza. Ameona tangazo lako, amesoma tangazo lako, lakini hakuna sehemu, huna jukwaa lolote ambalo unataka umpeleke ili manake uchukue taarifa zake. Baada ya hapo sasa, hata kama kununua basi unakuwa na taarifa zake ambazo hizi taarifa za kusaidia kumfuatilia mteja ili anunue. Hii pia inaweza kuwa sababu mojawapo ambayo kwa nini matangazo yako hayanasi wateja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo kuanzia leo naomba uzingatie haya mambo saba ambayo nimeshare na wewe ambayo yanasababisha wewe usinase wateja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia hapa nimeshare na wewe sababu saba kwa nini matangazo yako hayanasi wateja kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Na sababu hizo mojawapo nimezungumza kwamba unauza moja kwa moja kwenye tangazo lako. Na sababu ya pili ni kwamba picha yako au video yako kitaalamu kama ad creatives hazivutii wateja. Kwa hiyo wateja wako watarajiwa. Kwa hiyo watu wanapita tu matangazo yako bila kuangalia chochote. Na sababu nyingine ambayo ni sababu ya tatu ni kwamba ujumbe wako wa mauzo au ile caption tangazo lako vile vile haivutii wateja wako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasoma tangazo lako mwisho wa siku. Kama hakuna mtu ambaye anasoma tangazo lako, maana yake hakuna mtu ambaye atanunua bidhaa yako. Na sababu nyingine ya nne ni kwamba huna ofa, unauza tu bidhaa moja kwa moja. Hivyo unaongeza ushindani, mtu anaangalia anunue kwa nani ambaye pengine anauza bei ya kawaida. Huna ofa. Kwa hiyo utatengeneza ofa ambayo itakuvutia watu wengine, lakini vile itavutia watu kununua kwako na sio kwa watu wengine. Na sababu ya tano ni kwamba unalenga watu ambao sio sahihi. Kama unalenga watu ambao sio sahihi au sio eneo sahihi, maana yake hii pia huwezi kupata wateja. Na sababu ya sita ni kwamba ufanye ufuatiliaji. Ufanye ufuatiliaji wa matangazo ya targeting ads au ufanye ufuatiliaji mwingine kama kuelimisha wateja wako, umeona, kama kuwatumia ujumbe, Kama message mbalimbali za kuelimisha kuhusu bidhaa yako au tatizo matatizo yako. Na ya mwisho ni kwamba kuna mfumo wa mauzo. Hizi ni sababu ambazo zinasababisha wewe usipate wateja kwa mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo kama ni mjasiriamali ambaye uko makini sana, ambao unataka kufanikiwa, ambao unataka kukuza biashara yako, basi hizi ni sababu ambazo utakuzingatie kuanzia leo. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kwa video zingine kama hizi ambazo tunaenda kukuelimisha wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unataka kutengeneza mauzo makubwa sana au ambao unataka kukuza biashara yako kwenda juu na juu zaidi. Subscribe, share ujumbe huu kwa wajasiriamali wengine au watu wengine wajifunze pia, na karibu tena katika video ijayo. Asante sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, mtaalamu wa matangazo na mauzo. Asante sana.